Mtandao wa Shekidele umempata mmoja wa mashuhuda. Shehe, jina nani?
Naitwa Azizi Kapilima.
Chanzo cha moto nini labda?
Tujajua sisi tulikuwa tupo nyumbani, tunaona muda huu tukakuta kwamba moto unawaka eneo la msikiti, na tumefika hapa na tumekuta kwamba ikiwa moto umepamba moto na kuunguza msikiti wote.
Na kwenye msikiti hapa sijani kuna hosteli ya wanafunzi.
Kwa hiyo kuna hosteli pamoja na shule, lakini tunashangaa mkoa kama Morogoro ambaye headquarter ya fire inakuwa na fire ni moja tu inafanya kazi. Sasa tujajua fire zingine zina matatizo gani.
Fire ameingia.
Fire umefika, lakini iko gari moja, na pale kuna gari si chini ya tatu. Tujajua tatizo nini. Sasa naomba kama serikali ya mkoa iangalie kwa kina, sababu imekuwa ni imeleta athari kubwa sana.
Sawa sawa. Mtandao wa Shekidele leo ni Azizi Kapilima ambaye katoa maoni yake, na gari ya fire ndio hiyo, wafanyakazi wa fire anazidi kujitahidi kuzima moto huu ambao unazidi kupamba moto kama unavyoonekana pichani. Na huu ni msikiti wa eneo hili la shule ya Town ambayo ina yale yanaonekana kwa pale ni mabweni ya wanafunzi yako jirani kabisa na eneo hili la msikiti, na hizi ni nguo za wanafunzi ambao wamezianika, wamefua muda mchache uliopita. Hii ndio hali halisi, mtazamaji wa mtandao wa Shekidele. Inasikitisha sana, nyumba ya Mungu inateketea kwa moto, na kama unavyoona fire wamesha endelea kuzima moto huu, wanajaribu kuingia ndani kule ili kuweza kukabiliana na moto huu. Wale kule wafanyakazi wa fire wanaendelea kuzima moto huu. Oh.
Yaani pale yani aisee. Hapa angekuwa na ngazi, hata ngazi inasimamia pale, lakini mtu bado
Nazidi kupambana.
Maji anapotea huku. Sasa anamwagia wapi pale? Anasema nini pale?
Mpira hajaunga, semaji nena ovyo.
Hata.